Mimi naitwa Ernest Daniel Maranya ambaye ni mbunifu lakini pia ni mhitimu ambaye nimesoma VETA na kupata ujuzi katika fani ya welding and fabrication, na baada ya kuhitimu mafunzo yalinisaidia katika kuendeleza shughuli zangu za ubunifu, kuona vumbua na kuunda vitu vya aina mbalimbali. Niseme ubunifu ambao nimevumbua, na lengo la ubunifu ni kwa ajili ya kusaidia kupatikana kwa vifaa vinavyosaidia kurahisisha mchakato wa kufundisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, ili wanapofundishwa elimu ya mfumo wa jua na sayansi ya anga wanapata vifaa wezeshi vinavyowawezesha kuona uhusiano kati ya jua na sayari na tabia mbalimbali za mvutano angani na kadhalika. Kwa mfano, hii inawakilisha ni jua, afu zilizo pembeni hapa inawakilisha sayari. Mfano, sayansi inasema kwamba kuna mvutano kati ya jua na sayari. Sasa tunapomfundisha mwanafunzi kwamba kuna mvutano kati ya jua na sayari kwa elimu ya nadharia tu ni maelezo, inakuwa ni ngumu kwake kuweza kuamini kama kweli kuna mvutano kati ya jua na sayari, lakini hii teknolojia inamwezesha mtoto kuweza kuona moja kwa moja kama kweli kati ya jua na sayari kuna mvutano. Mfano, hii sayari imekaa hapa, unaona nikisukuma hivi inakuwa inatengeneza mzunguko wa kulizunguka jua, lakini nikitoa hapa ilipo katika pointi yake ni nukta ya ubiti, ukiweka mbali na jua kama hapa nikiachia, mtaona inatengeneza mvutano hapo. Hii sayari kwamba inatupa taarifa kwamba hii tabia ya mvutano kati ya jua na sayari ndio inawezesha dunia tunayoishi inakuwa haiwezi kupotelea angani. Lakini vile vile kama kuna mvutano kati ya hili jua na hii sayari, ni kwa nini hii sayari ipovutwa kutoka huku ikaja mpaka hapa hivi imepewa mpaka ijaje kuligonga hili jua? Tunaweza kuthibitisha kwamba kuna kani nyingine ya msukumano ambayo inajitokeza kati ya jua na sayari. Pale sayari inapovuka kutoka kwenye obiti yake iende upande wa jua, inasukuma kwenda mbali. Kwa hiyo kifaa kinawezesha kuonyesha matendo ya aina mbalimbali ya mfumo wa jua kama tabia za mvutano, uhusiano kati ya sayari na sayari, kupatwa kwa jua, majira ya mwaka na mambo mengine yote. Na hii teknolojia imepitia mchakato mbalimbali nikishirikiana na mamlaka za serikali ikiwemo Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia na mamlaka ya VETA. Tumeweza kufanya maboresho ya teknolojia na kuiendeleza mpaka hapa ilipofikia. Hatimaye serikali imeweza kuidhinisha kama mtaala wa kufundisha wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Huu ni mtaala ulioidhinishwa na serikali kwa ajili ya shule za msingi na huu ni mtaala ulioidhinishwa kwa ajili ya shule za sekondari. Na hii mitaala imeidhinishwa baada ya miongozo kuandikwa, vitabu vimeandikwa hivi hapa. Serikali kupitia Wizara ya Elimu na Taasisi ya Elimu wamepitia, wamejiridhisha kwamba miongozo iko sahihi. Hivyo serikali imetoa kibali kwamba hii teknolojia idhalishwe kwa wingi, tuweze kuzifikisha shule kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi kujifunza. Kwa hiyo rai iliyopo ni kwa sasa hivi teknolojia imeshakamilika mpaka hapa ilipofika, lakini natoa rai kwa taasisi za serikali na taasisi binafsi pia, watu binafsi, mashirika, hasa mashirika yanayohusika na masuala ya sayansi au mambo ya elimu, wajitokeze waweze kuangalia teknolojia kwamba tushirikiane kwa ajili ya kufanya uzalishaji mkubwa ili kukidhi mahitaji ya soko, kwa sababu soko ni pana, limetolewa vibali, mtaala ni kwa ajili ya shule za msingi na sekondari nchini kote. Lakini hii teknolojia kama mnavyoiona hapa ni teknolojia mpya, haipo popote duniani. Kwa hiyo soko sio la ndani ya nchi tu, ni pana, ni dunia nzima. Ina maana kwamba itakapokuwa imefikia hatua kuweza kuzalishwa kiwandani, itasambazwa kote duniani. Kwa hiyo natoa rai kwa watu ambao wanaweza kuangalia kama hii ni fursa ya biashara, wajitokeze, tuwekeze kwenye teknolojia kwanza. Inatupa sifa kubwa sana kama Tanzania kuanzisha teknolojia kama hii ambayo kwamba ilikuwa haijavumbuliwa kokote duniani. Ni jambo kubwa. Sijaweza kufanikisha kuihudhuria shule kama kifaa ni kwa ajili ya kuwaachia ili waweze kukitumia, kutokana na kwamba kutokuwa na vifaa vya kufanyia uzalishaji. Kwa hiyo kilichopo ni kwamba isipokuwa nimekuwa nikipokea mialiko kwenda shule mbalimbali, hasa shule za private. Toka mtaala umetoka mpaka sasa hivi nimefundisha shule 4 za private.
Za msingi tatu, za sekondari moja. Lakini kwa shule za sekondari sijafanikiwa kutokana na kwamba miongozo ya serikali, wakuu wa taasisi za shule, wakuu wa shule wanasema serikali kwamba imetoa miongozo kwamba elimu ni bure. Kwa hiyo mimi napopeleka teknolojia shuleni kwa ajili ya kufundisha wanafunzi shule za sekondari za serikali, napata kikwazo kwamba wanafunzi wanashindwa kulipia kwa sababu wakuu wa shule wanataka niwe na kibali kutoka aidha wizarani au kwa maafisa ya elimu mikoa, ambacho kiniidhinisha kwamba wanafunzi walipie hiyo project, ili kwamba kila mwanafunzi kama atalipia ni 200 200, lakini lazima serikali iidhinishe kwamba hayo malipo yametolewa kibali, lakini hicho kibali bado sijakipata. Kwa nipo katika utaratibu wa kuishirikisha serikali niombe hicho kibali kupitia kwa maafisa elimu mkoa, lakini cha msingi sana natarajia kwamba nimtafute waziri wa elimu niweze kumwelewesha hali halisi, kwa sababu waziri wa elimu aliyepo kwa sasa hivi.